Tumechoka maisha ya kutekwa vitu vyetu. Tuhurumie katika afya ulizotupatia. Tuhurumie Jehova Mungu, tuhurumie hata katika familia zetu. Tunaomba huruma zako Bwana, hata katika utumishi tunaotumika huu tunaokutumikia, hatuna namna ambavyo tunaweza tukakutumikia katika viwango vile ambavyo umekusudia, lakini Baba, unapoachilia huruma zako Mungu, tunaweza nasi kuipokea ile nguvu ya kusababisha kuwashinda waliotushinda. Tunapokea ile nguvu ya kuwateka waliotuteka. Tunapokea ile nguvu ya kuteka vile vitu vyetu vyote, maana adui shetani pale tunaposimama kinyume na wewe ndipo anapata nguvu, majenti wake wanapata nguvu, ndipo tunapomilikiwa na adui. Lakini tunapohurumiwa na wewe tunapata nguvu ya kumiliki adui na adui kututumikia sisi. Katika jina la Yesu tunaomba Mungu tuhurumie, na huruma zako zithibitike kwetu Bwana, nasi tukahurumie wengine. Wako yatima wanahitaji kuona huruma kutoka kwetu, wanahitaji kuona huruma kutoka kwako Mungu kupitia watumishi wako. Wako wajane Baba, wanahitaji kuona wakihurumiwa kupitia watumishi wako Bwana. Wako wagonjwa, wako wengine hawana nguvu, hawajiwezi, wanahitaji kuona huruma zako kupitia watumishi wako Bwana. Ninaomba ujumbe huu wa leo Mungu ukapate kusababisha Mungu kuhurumiwa sisi na wewe, na hatimaye na sisi tukawahurumie wengine ambao wanapitia katika changamoto mbalimbali, maana kuna wengine ambao wana hali ya uhitaji mkubwa kuliko tulivyo sisi. Tunaomba Mungu kwa jina la Yesu, achilia huruma Bwana, ili kwamba Mungu hizo huruma nasi tukapeleke kuwahurumia watu wengine. Wako waliofungwa na shetani, wako wenye mapepo, wako wenye majini, wako wenye mizimu, kama vile ambavyo Mungu ulituokoa sisi, waokoe na wao, kama vile ulituponya sisi, waponye na wao, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Mungu zinazopita nguvu za waganga na wachawi zikawashukie kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, katika jina la Yesu. Kazi za shetani zikavunjike, tunafunga kazi za shetani kwao katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Mungu utupe neema Bwana, kama vile ambavyo unatutia moyo nasi tuwatie moyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ulivyotujaza imani, nasi tukawajaze imani watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, tunaomba utuhurumie, tuhurumie Mungu wetu, tuhurumie Bwana mabwana, si kwa utajiri, si kwa akili ya kusoma, si kwa hekima ya kidunia, wala si kwa jambo lingine lolote, bali ni kwa huruma zako Bwana tunaweza nasi kumshinda aliyetushinda. Nasi tunaamini kabisa kwamba tunamshinda adui shetani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda tunamshinda shetani. Toka kwa jina la Yesu, toka achia baba zetu, toka achia mama zetu, toka achia watoto wetu, toka achia mali zetu, toka kwa jina la Yesu, toka achia maono yetu, toka achia utumishi wetu, toka kwa jina la Yesu, achia miili yetu, toka kwa jina la Yesu, achia watoto wa Mungu, toka katika jina la Yesu Kristo aliye. Toka wala usirudi tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu kwa huruma zako, maana umetuhurumia. Nasi Mungu tunaomba tuzidi kuwahurumia wote ambao Mungu walifika wakati walikata tamaa, nasi tukasambaze huruma zako kwa watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunajiacha mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nasi, maana tumemfunga mwenye nguvu, tumechukua vyote vilivyo vya kwetu, na yeye mwenye nguvu hana nguvu tena, sasa hivi anatutumikia, maana tumemmiliki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu mweza wa yote, kwa sababu umesababisha tuwamiliki waliotumiliki, tuwatawale waliotutawala, tuwatumikishe waliotutumikisha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru Mungu, maana umegeuza yale yaliyokuwa mateso na huzuni imekuwa kwetu ni furaha, kwa sababu waliotuhuzunisha wanatufurahisha tena, waliotuhuzunisha ndio ambao wanatutumikia. Katika jina la Yesu Baba tunakushukuru kwa sababu tumeomba nasi tunaamini umetenda. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina takatifu la Yesu. Baba tunakushukuru. Zidi kulipana kisasi na adui shetani.